Masanja Television.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Masanja TV? Mimi naitwa 16OG aka Mr Paparazzi. Leo niko mtaani kwenye bonge moja la show linajulikana kwa jina la Kimaiki sa Masanja, au sio? Nimekuja kupiga story na wadau, au sio? Kuna issue fulani hivi ina utata sana. Hivi unadhani kwa nini watu wanahama usiku na sio mchana, au sio? Tuwe kasikilize maoni kutoka kwa wadau, lakini before tujasikiliza maoni kutoka kwa wadau, nikwambie tu asante sana kwa ambaye bado unazidi kusubscribe kupitia YouTube channel yetu. Bwana, usiache kusubscribe ili wewe wa kwanza kupata notification na exclusive mbalimbali ambazo nakudodoshea hapa hapa kupitia Masanja TV. Lakini nikupe shauri za nguvu wewe ambaye bado unazidi kutufuatilia kupitia platform mbalimbali za mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama Masanja TV. Usiache kulike, comment pamoja na kushare. Nyuma ya kamera amesimamia mchongo mzima Charles Vigelo, ndio mshikaji ambaye anaweza kusababisha nang'aa kuanzia juu mpaka chini. Twende mtaani tukasikilize majibu haya hapa. Unadhani kwa nini watu wanahama usiku na sio mchana? Bwana, mambo vipi?
Fresh fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Junaid.
Na swali kwako, au sio? Hivi unadhani kwa nini watu wanahama usiku na sio mchana?
Kwa sababu mvua zinanyesha sana. Ndio maana watu wanahama.
Watu wanahama kwa sababu mvua zinanyesha sana. Kwa hiyo watu wakihama usiku mvua zinanyesha sana.
Ndio maana afadhali wahamie mchana.
Kwa hiyo kwa nini watu wanahama usiku? Wewe unadhani kwa nini watu wanahama usiku? Jaribu tu.
Kama alivyosema.
Siwezi nikajua ndugu yangu. Mawazo. Siwezi nikaelewa yani kwa nini wanahama usiku, labda aibu, labda nini, labda si unajua.
Aibu gani sasa hizo?
Labda ya kuhama, si unajua. Watu wanakuwa na vitu vingi.
Nahisi labda ndo muda ambao umetulia, hamna corruption labda barabarani. Kama hivyo.
Kwa mfano wewe ukihama unahama muda gani?
Mimi naona kwangu mchana.
Kwa nini mchana?
Ya ndo muda mzuri kwa sababu usiku huwezi jua unaweza kupata tatizo huko nini. Yeah.
Kuna sababu nyingi ambazo zinasababisha hayo. Kwanza kabisa ni umaskini, ambao umaskini huu unapelekea mtu kuhama usiku. Unakuta magodoro yake ni machafu, vitanda vya ajabu ajabu, masafuria machafu. Yaani ni short vitu vyake vya thamani vya ndani sio vizuri. Yeah.
Kwa hiyo wanahama mchana ndio matajiri.
Matajiri hawana muda wa kuhama. Unaweza kuhama mchana au usiku.
Kwa hiyo wanahama usiku bwana, hoi hoi.
Hoi hoi kama mimi hapa.
Wewe unahama muda gani?
Mimi nahama usiku kwa sababu unakuta magodoro yangu kwanza kama imenyeshewa mvua, umeelewa, chaka kama zimevunjika vunjika, yaani vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo kunguni, umeelewa? Yaani vitu vya ajabu ajabu vya ndani mwangu, unaona kochi za ajabu zimechanika chanika. Sasa nitawezaje kwamba mchana?
Mwingine ametoka kwenye kazi zake ndio jioni amepata muda anahama.
Kwa hiyo mtu akipata tu muda ndo anahama usiku. Kwani mchana kwanza pata muda?
Mchana si unajua mishemishe maskini sisi. Muda wote umetoka, baba katoka, mama katoka. Jioni mnarudi mnakutana mnahama.
Matatizo ya na nini ya kutokuonekana mchana, ibidi ahame usiku. Ndio
Kwa hiyo kutokuonekana mchana,
inakuwa ni aibu kutokana vitu vyake sio vya thamani sana, ambavyo ni vitu vya ajabu ajabu, ndio maana naamua kuhama usiku.
wewe unahama muda gani?
Mimi nahama usiku.
Kwa hiyo vitu vyako vya ajabu ajabu.
Si unajua maisha magumu, ndio maana
Kwa hiyo kitanda chako ni cha ajabu kweli?
cha ajabu kweli.
Kikoje?
Temka tukaze ndugu yangu, hali ya kiuchumi ya maisha makufuli, maisha mabaya.
Kitanda
Kitanda cha kamba.
kamba.
Ndio maisha magumu. Ndio maana naamua kuhama usiku, lakini nikifanikiwa nitachonga kitanda kizuri. Ndio
Ni miaka mingapi sasa unaangalia kitanda cha kamba?
da ndugu yangu, miaka 10 sasa.
Miaka 10.
Kitanda cha kamba.
Miaka 10 nyuma ulikuwa unalalia kitanda gani?
Miaka 10 nyuma niko na vitanda vya ngozi. Miaka ya nyuma. Vitanda vya kizamani vile vya ngozi.
Miaka 10 ya kitanda cha ngozi ulikuwa unalalia nini?
Niko nalia kuna mkeka.
Mkeka.
Kuna mkeka.
Miaka 10 ya nyuma ya mkeka ulikuwa unalalia nini?
Alikuwa analala chini kuna simenti hivyo hivyo ndugu yangu.
Miaka 10 chini ya simenti ulikuwa unalalia nini?
Ndugu yangu hapo ndio nimefika mwisho bwana.
Okay, sasa kwa time yako.
Asante bwana.
Ategemea kwamba usiku kwa sababu usiku na kwa yani wanaficha vitu, yani vitu vyao vingi vya siri kwa sababu havionekani. Mchana kwa watu wengi wapo, vitu vyao vingi unaviona. Watu wengine vitu vya siri hataki vionekane. Ndio watu wengi wanahama usiku. Kuna namna moja au nyingine. Kuficha vitu vyao ambavyo vya siri. Vingine kuta godoro imechakaa. Sasa kupita mchana hivi inakuwa so issue.
Naomba ubwabwa. Mama sawa, naomba ubwabwa.
Umeisha.
Stua kwanza kidogo, meza kidogo. Hapo hapo Mama Sauda na swali kwako, au sio? Unadhani kwa nini watu wanapenda sana kuhama usiku na sio mchana?
Sijajua.
Wewe unahama muda gani?
Mimi nahama usiku.
Usiku eh? Kwa nini usiku?
Sijui. Kuhama usiku lakini.
Lakini unadhani kwa nini watu wengi wanahama usiku sio mchana?
Sielewi, lakini kuna baadhi ya vitu ndio maana kwa watu wanapenda kuhama usiku. Moja sana wanapenda kuhama mchana.
Tukaribishane ubwabwa bwana.
Umeisha.
Umeisha eh? Nipambane hali.
Na hali yako.
Haya bye. Kuhama.
Matapeli.
Ukihama usiku ni tapeli.
Ndio. Una vitu vyako huna udaiwi wala nini, utakimbia usiku ufuate nini? Inabidi uhame mchana tu kuone wage majirani zako.
Nyingine.
Sina wasiwasi yote.
Wengi wanakimbia mambo wanayofanya yafanya matukio ya kijingajinga nini ndio wanayoyakimbia usiku kwa usiku. Lakini kama uko poa, uko salama salimini, hata kama godoro lako ni la kunguru unahama mchana kweupe, huna wasiwasi na mtu.
Nadhani kuna vitu wanakuwa wanavificha, pengine wana magodoro yamechoka, tena mabaka mabaka kibao meyakojolea kojolea. Sasa mtu anaona hivi afu anamuonaga smart anatoka nje, kumbe godoro lenyewe ndio hivyo. Anaona bora aondoke usiku, sio akagundua wakamuona. Afu akaanza kama ni matani zake wakaanza kumtania. Ambia kumbe usmart wote godoro linafanana hivi.
Yes, mimi nafunga show kama hivi, au sio? Nimetoka kumaliza kuuliza watu swali hili hapa. Unadhani kwa nini watu wengi sana wanapendelea kuhama usiku na sio mchana? Watu wamefunguka mengi mengi zaidi zaidi zaidi. Nadhani umeyasikia, lakini pia wewe unaweza ukashare na sisi maoni yako kwa kudrop comment zako hapa chini, au sio? Pia asante sana kwa ambaye unazidi kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Masanja TV. Umetisha kinoma noma noma sana sana sana. Pia asante sana kwa wewe ambaye bado unazidi kutufuatilia kupitia platform zetu mbalimbali kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama Masanja TV. Mimi naitwa 16OG aka Mr Paparazzi, na hii ilikuwa ni kimaiki cha Masanja. Nyuma ya kamera alikuwa amesimamia mchongo mzima Charles Vigelo. Mimi nafunga show kama hivi na sepa zangu. Muda mwingine na wakati mwingine kama huu hapa hapa Masanja TV. Bye.
Masanja Television.